One on One with Charles William.
Hii ni One on One ya Wasafi TV. Karibu ni kukaribishe kwenye mazungumzo ya muda mrefu, dakika 50 mpaka 60 za mazungumzo. Nitakuwa hapa nikizungumza na mmoja kati ya waheshimiwa. Amepata nafasi ya kuhudumu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10, Mheshimiwa Hawa Bananga. Lakini ukienda kwenye website ya bunge pale utakuta wamemwandika Hawa Subira Mwaifunga. Ni jina hilo hilo, lisikuchanganye, ni jina hilo hilo moja. Niko naye hapa kutoka Bath Hotel and Apartment Dodoma. Tunafanya naye mazungumzo tukitathmini yale ambayo yamejiri katika siasa za nchi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini tukitathmini uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Hapa Bath Hotel and Apartment Dodoma ni moja kati ya sehemu nzuri kabisa za kufikia ambazo sisi Wasafi TV tumeweka studio yetu hapa pia tukizungumza na watu mbalimbali. Mheshimiwa Hawa, hongera, miaka 10 ya ubunge si mchezo.
Yeah. Ndio. Asante sana, nashukuru. Asante sana. Si mchezo kweli kweli.
Yes.
Kazi ngumu.
Na nimeona watu wakiwa wanajaribu kuweka ndani ya Chama cha Mapinduzi wanajaribu kuweka taratibu mbalimbali kuhusiana na kukaa kwenye nafasi ya viti maalum, kwamba angalau mtu aishie miaka 10 tu, baada ya hapo asiwe tena mbunge wa viti maalum akagombee jimbo. Na wewe umekamilisha miaka 10 kama mbunge wa viti maalum, ingawa utaratibu huo utaanza kutumika kwa wengine, lakini unauonaje?
Kwanza kwa upande wa wanawake, of course ni utaratibu mzuri. Mimi nimekuwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nimekuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Kwa hiyo huo ulikuwa na sisi ni msimamo wetu kwamba angalau kishapewa kipindi kimoja cha miaka 5, wakati ule tengeneza jimbo ambalo utaweza kwenda kugombea. Ukitengeneza jimbo kwenda kugombea, ina maana unaacha nafasi kwa mtu mwingine ili naye aweze kupata fursa kama ambavyo wewe umeipata. Na ndio maana sisi wenyewe kama viongozi, pamoja na kwamba tulikuwa tunatoa hayo maelekezo, lakini hata sisi tulikuwa kwenye hiyo michakato. Mimi mwaka 2020 niligombea jimbo la Tabora mjini na nilipata kura za kutosha.
Yeah, nikizungumza mwaka 2020 niliona nilikuwa nafanya uchambuzi wa wagombea mbalimbali 2020. Nadhani Chadema ilikuwa ni chama pekee Tanzania kilichosimamisha wagombea ubunge wanawake wengi kuliko vyama vyote. Na wakati huo ulikuwa makamu mwenyekiti na mwenyekiti wako Halima Mdee. Ulikuwa ni mpango wa chama, ulikuwa ni mpango wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA?
Kwanza kama unavyofahamu, chama ndio chama, lakini sisi ni wings. Kwa hiyo kila wings inakuwa ina vitu vyake ambavyo inavitengeneza ambavyo vinapelekwa kwenye chama na chama kinakaa na kusema kwamba hiki kitu ni sahihi. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba inawezekana kabisa kutengeneza wanawake wengi wakawa wabunge wa majimbo na wakaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wetu wa 14, 19, 19, 24. Yaani kuhakikisha kwamba pale tunatengeneza wanawake wengi wazuri ambao wataweza kwenda kugombea majimbo. Na kweli mwaka 2020 tulisimamisha wanawake 62 nchi nzima ambao walikwenda kugombea majimbo, na mimi mwenyewe pia nikiwepo.
Mm-hmm. Yes, sasa tuzungumze kidogo kwa sababu Watanzania hawajakusikia muda mrefu sana ukizungumza. Mambo mengi sana yametokea. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilifanya uamuzi wa kuwafukuza wanachama watu 19 ukiwemo wewe na wenzako, ambao chama kiliwatuhumu kwa kwenda bungeni kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum kinyume na msimamo wa chama, lakini bila chama kufanya uteuzi. Na kwa kufutwa wanachama mkakata rufaa ambayo ilishughulikiwa na Baraza Kuu. Baraza Kuu likaidhinisha maamuzi ya chama, lakini mahakamani mahakama ikasema Baraza Kuu lilikiuka baadhi ya taratibu wakati linaamua rufaa yenu. Na mmekuwa wabunge kwa kipindi hichi cha miaka 5 na sasa imemalizika. Tukizungumza hapo nyuma kidogo kabla ya kuja hapa sasa hivi, nini hasa kilijiri mpaka mkakitoroka chama na kwenda kuapishwa bungeni bila ridhaa ya chama?
Kwanza kabisa Chazi, itambulike kwamba Huwezi kuwa mbunge kama huna chama. Hiyo ipo kabisa, yani haina mjadala. Lakini pili, sisi tuliingia kihalali. Nini kilitokea na yaliyoendelea nadhani yameonekana na yameonwa. Sisi 19 tuliamua kukaa kimya. Tuliamua kukaa kimya, tulikuwa tuna sababu za kuamua kukaa kimya. Tuliamua kufunika kombe mwanaharamu apite. Sasa kwa sababu tuliamua kukaa kimya mpaka tumemaliza, Mungu ametusaidia miaka hii mitano, sisi tunadhani acha iendelee kuwa hivyo, kwa sababu watu walipata ya upande mmoja, matusi yalikuwa ni mengi, maneno ya kashfa nini, bila kusikiliza na upande wa pili.
Lakini ndo msikilizwe sasa, sababu miaka 5 imemalizika.
Hatuwezi kusikilizwa wakati tayari tumeshamaliza. Sisi kwa sababu tuliamua kukaa kimya na tumekubaliana hivyo kwamba tuendelee kuwa kimya kwa sababu yameshapita. Mnaona yanayoendelea sasa kwenye chama, hata wale ambao walikuwa wanatushutumu sisi kwa usaliti na nini, sasa hivi hawapo, unawaona
Maanake wenyewe wanawatuhumu kwa masuala ya kijinai kabisa kwamba mligushi
kwamba tumegushi. Lakini mlishawahi kusikia hata siku moja kuna kesi yoyote ya kugushi mahakamani?
mkagonga mihuri ya chama.
Lini mmesikia kuna kesi tumeshtakiwa tumegushi document ama tumegushi saini ama tumechukua mihuri ya chama?
Wanasema,
Lini tumeshtakiwa? Kwa sababu hiyo ni kesi kubwa. Na hiyo ilikuwa inasemwa, lakini hakuna aliyekuwa na ushahidi wa jambo hilo.
lakini nani aliwagongea mihuri ya chama na kupeleka majina neki?
Ndio maana nikakwambia,
Maanake Chadema wanasema hawajawahi kupeleka majina yenu neki wala kugonga mihuri.
ndio maana Charles tukasema tuliamua kunyamaza. Sasa tumeamua kuendelea kunyamaza kwa sababu sitamani tufungue tena mjadala ambao tayari sisi wenyewe tulishaamua kuuzika. Sisi hatujawahi kushtakiwa 19 mahakamani kwa kosa lolote la kugushi, pamoja na kusemwa, lakini
Wanasema hamshtakiwi kwa sababu dola ndio iliyowasupport kufanya hilo jambo.
hapana, mbona hata dola hiyo imeendeleza kesi yetu sisi ambao tulikwenda kushtaki? Kwa sababu lazima angetafutwa aliyegushi. Sisi hatukugushi saini ya katibu mkuu, hatukugushi muhuri wala hatukugushi chochote.
Kwa hiyo unaniambia John Mnyika ndiye aliyegonga muhuri.
Nasema hivi, sisi tulikuwa wabunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Chadema wanasema Hawa Mwaifunga Subira tumemtoa mbali, tulimtoa kuwa mhudumu wa hoteli mpaka kuwa afisa wa fedha makao makuu, na baadaye tumempa ubunge wa viti maalum awamu ya kwanza. Hatukutegemea tusaliti na kututendea aliyotutendea.
Kwanza, wengi unaowaona mitandaoni ni wanasiasa wa mitandaoni tu. Na ndio maana yani ukiangalia wanasiasa wenyewe hasa wala hawatushtui, kwa sababu ni ukweli mimi nimefanya kazi katika hoteli ya Kempinski nikiwa kwenye idara ya fedha, lakini pia nimefanya kazi Holiday Inn, hii New Holiday Inn, nikiwa kama keshia pale kwa muda huo mpaka mwaka 2010 nilipoamua kuacha na kuingia sasa kujikita zaidi kwenye masuala ya kisiasa. Mwaka 2007 mimi ndio nilijiunga rasmi na Chadema. 2007 tarehe 11 mwezi wa pili, kadi yangu namba 0128372 ilisainiwa na John John Mnyika akiwa mgombea wa mwaka 2005 ambaye yeye alikuwa akiendelea kuhudumu pale kwenye jimbo la Ubungo, lakini akiwa mkurugenzi makao makuu ya Chadema. Kwa hiyo nimejiunga pale, nimekaribishwa pale, niliowakuta pale ndio wanaojua historia yangu mimi kwenye chama hiki. Mwaka 2009 kulikuwa kuna uchaguzi ndani ya chama. Nikagombea nafasi ya baraza la wanawake la wilaya, nikashindwa. Nilivyoshindwa nikaamua mimi kuendelea kwa sababu nilikuwa ni mfanyakazi. Mwaka 2009 mwezi wa 12 baada ya uchaguzi, mwenyekiti wa vijana wa baraza la vijana ambaye alikuwa amechaguliwa mkoa wa Kinondoni. Sisi Chadema tulikuwa tuna mikoa ya Kinondoni, Temeke na Ilala, nadhani unafahamu. Kwa maana tulikuwa tunaita Dar es Salaam ni kama kanda maalum ambayo ilikuwa ina mikoa ile mitatu. Kwa yule mwenyekiti wa vijana alivyostaafu, alivyojiondoa akaenda NCCR wa Mageuzi, ukaitishwa uchaguzi, nikashinda. Nikashinda kwa kura. Nikawa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Kinondoni, kanda maalum ya Dar es Salaam, nikiwa mwanamke peke yangu katika mikoa 25.
Baada ya pale tukaingia kwenye uchaguzi mkuu, nikagombea ubunge wa viti maalum kutokea Kinondoni kwa maana ya jimbo la Ubungo. Lakini kwa sababu natafuta kimikoa, kwa hiyo mimi niligombea kupitia mkoa wa Kinondoni. Na kwenye kura za maoni katika watatu nilikuwemo. Nilishinda, nikawepo, nikawa wa pili. Lakini bado nilishiriki kikamilifu katika uchaguzi ule. Na mimi wakati huo familia yangu, mama yangu mzazi ni mwenyeji wa Kimara. Alikuwa anaishi Kimara Baruti. Kwa hiyo pale Kimara Baruti kidogo nilikuwa nina kakijiji kangu na mimi. Kwa hiyo nilikuwa na watu wangu of course ambao tulikuwa nao huko nyuma kwenye chama kingine. Kwa hiyo nilivyokuja huku pia waliamua kuwa na mimi na waliniunga mkono sana, na tulihakikisha kwamba ile kata tunashinda. Na mimi ndio nilipewa kucoordinate ile kata ambayo ilikuwa na mitaa 6. Mitaa mitano tulishinda, tulishindwa mtaa mmoja, mtaa wa Kilungule. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Baada ya pale niliamua kuacha kufanya kazi na sasa nikaamua kujikita zaidi kwenye siasa.
Kwa Chadema wakisema wamekutoa mbali, unakubali?
Chadema anayezungumza kwenye mitandao hajui chimbuko la mimi kuanza pale. Kipindi tunaingia, ndugu zangu, nawaambia Chadema tulikuwa hatuna watu. Tunakwenda kwenye mikutano, wanajua watu ambao tulikuwa nao huko nyuma. Hawa sasa hivi wanaoona nyomi, wanapiga kelele, wanaona kwa sababu nyomi tayari. Sisi tulianza mbali sana. Yaani unaenda kujisaidia vichakani, mnaenda kutafuta kura vichakani, unaenda kujisaidia alafu hujui hata yani ukimaliza kujisaidia pale utajistiri na nini. Hujui unakwenda, lakini bora unachotaka wewe ujenge chama. Binafsi mimi mwaka 2000 na wakati wa 2012 13 operation ile ambayo tulikuwa tunafanya Morogoro, Iringa na Nanika, aliyekufa yule mwandishi wa habari Mwangosi, nilikuwepo. Mimi nilikuwa niko kwenye kurugenzi ya fedha pale na kwenda hospitalini kumpokea yule kijana alikuwa anaitwa Alizona aliyepigwa nani ya huku risasi. Amefariki yule kijana, mimi niko naye hivi Morogoro. Tunaondoka Morogoro tunaenda Iringa. Tumefika Iringa tunaanza kufanya operation, tunazuiliwa kufanya operation, tunafanya operation za kisiri. Tunakwenda Nyololo pale, unafika unatetemeka, tukarudishwa sisi wanawake, nyie rudini, hali huku sio nzuri. Tukarudi, msiba umetokea, tunazuiliwa sisi Chadema kwenda kumzika marehemu Mwangosi, kwamba CCM wanakataa Chadema wasiende kuzika yule marehemu kwa sababu ndio tumesababisha kifo chake. Nimeamshwa mimi, niko macho kuanzia saa 2 usiku kuhakikisha kwamba magari yote yako standby, nimeshaweka mafuta, nimemaliza, madereva wote tunawasiliana nao mimi kwamba wawe standby. Mimi simu ikipigwa kule kwamba maiti imeanza kutoka, mimi naanza kwenda nayo. Kwa hiyo nawapigia madereva, jamani standby, twendeni barabarani, maiti inakuja. Maiti inapita hivi na sisi magari yetu yako nyuma ya Chadema. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaweza wakazungumza tu kwa sababu hawajui tulianzia wapi. Mimi 2007 nimefika, niko bado binti mdogo tu ambaye nika sacrifice, nikaacha kazi yangu, nikaingia kwenye mapambano. Tumeingia kwenye mapambano, tunapambania kata. Mwaka 2010 tumepata kata 6 kutoka kuwa na kata moja mpaka tukapata kata 6 kati ya kata 14 katika jimbo la Ubungo. Kwa hiyo ni kazi ngumu ambayo tuliifanya. Kazi ngumu, kazi kubwa. Kwa hiyo hawa wanaosema, of course mimi huwa nikiangalia hata status zao naona
Kwa wewe unaona kama sio tu Chadema imekutoa mbali, ila na wewe umeitoa mbali.
hapa, yeah, yani win-win situation, kwa sababu mwisho wa siku Chadema ilikuwepo, tumeingia, tumeijenga na sisi tulikuwepo kwa jasho kwa kweli na damu. Kwa sisi tulikuwa tunaandamana. Tunaandamana, yani ukiamua kuandamana unaandamana kweli. Tumepigwa virungu sisi mpaka basi. Nakumbuka kuna kirungu kimoja mpaka sasa hivi. Mimi nilishalazwa, mgongo wangu ulikuwa na shida, nilipigwa Magomeni. Maandamano, polisi.
Polisi walikupiga virungu.
Ala, polisi. Hebu fikiria mtoto wa kike, lakini umeambiwa tunaandamana, tunaenda tunatembea, tumefika pale Magomeni au polisi hata walikotokea. Katika kukimbia unachapwa.
Sasa kwa mahaba hayo unayonieleza uliokuwa nayo Chadema na Chadema jinsi ilivyokuwa na mahaba na wewe, ni nini kimeenda vibaya hapa katikati mpaka mtupiane virago na mmepewa mpaka jina la COVID-19?
Ndio mimi nafikiri ni mambo ya maslahi tu. Yaani hapo ukiangalia sana ni masuala ya maslahi tu. That's it.
Maslahi kivipi?
Maslahi kwa sababu kwenye ubunge si angalau kidogo unapata hata shilingi 200.
Kwa watu walitaka.
Watu walitamani labda pengine hata tusingekuwa sisi, wangekuwa wengine. Hizi kelele msingeacha kuzisikia. Na sio sasa tu, hata 2015 mlisikia mbunge wa viti maalum ulikuwa na kelele tu. Hata wale waliochaguliwa walionekana pia hawakustahili. Kwa hiyo popote ambapo pana maslahi kidogo lazima panakuwa na makelele. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiwa kiongozi, mengine inabidi uyafumbie macho ili maisha yaweze kuendelea.
Kwa hapo ulipo una mengi ya kusema lakini hutaki kusema.
Yani nilishamwambia Mungu asante nashukuru. Basi
Sasa umeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi na unaingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge. Unajiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chadema wamekufukuza au kwa sababu unaipenda CCM?
kwanza wengi ambacho hawajui, mimi nilikuwa CCM kabla ya 2007. Nilikuwa ni mwana CCM kabla ya hapo.
Kwa unarudi nyumbani.
Tangu mwaka 92 mimi nilikuwa ni mwana CCM.
Unarudi nyumbani.
Na hata kadi yangu ya CCM ninayo. Kwa hiyo nilikuwa nayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa huko na sasa naweza nikasema narudi. Lakini wengi walikuwa hawajui kwamba mimi nilishawahi kuwa CCM zaidi ya wale vijana wenzangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi za kisiasa kwenye maeneo ambayo tunatoka.
Unarudi CCM kwa sababu unaipenda au kwa sababu Chadema wamekufukuza?
Of course sio kwa sababu Chadema wamenifukuza, kwa sababu mwisho wa siku mimi nachoweza kusema ni kwamba yanayoendelea haya ni vitu ambavyo havielezeki, lakini mimi nimeamua sasa ngoja niende CCM nikafanye kazi.
Unaona CCM wanaeleweka.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Serikali ya awamu ya 6 sasa hivi hata ukiwa upinzani hakipo cha kuzungumza kama ambavyo tulikuwa tunazungumza huko nyuma. Unajua kama kuna jambo umelisema limefanyiwa kazi, ukalisema likafanyiwa kazi, ukalisema likafanyiwa kazi, ukiangalia unaona kwamba kumbe inawezekana hata nikiwa mule mule ndani nitazungumza na mambo yakaenda. Why not usiwe sehemu ya yale mafanikio ili uweze kuleta mafanikio zaidi katika eneo lako.
Kwani mlikuwa mnasema nini nyuma ambacho unasema sasa hivi kimefanyiwa kazi na serikali?
Of course, changamoto zilikuwa nyingi. Mimi natokea Tabora. Moja kati ya vitu ambavyo kwenye mkoa wangu, kwa sababu mwaka 2015 mpaka 2020 nimekuwa mbunge wa mkoa. Unazurura mkoa mzima kwa ajili ya kuangalia maendeleo, kuangalia wakina mama wanafanyaje, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Sasa ukifika unakutana na changamoto, madarasa hakuna, watoto wanakaa chini, watoto wanasoma kwenye mazingira ambayo sio rafiki, watoto wanasoma umbali mrefu kutoka wanakoishi mpaka wanaposoma. Lakini hata pia huduma za afya, yani zilikuwa kwa kweli zipo, lakini zilikuwepo hivyo hivyo. Kwa hiyo hata ukienda ukimwambia mtu ama ukiambia serikali kwamba sehemu fulani tunahitaji huduma za afya na hivi na hivi na hivi, yeye mwenyewe kweli inamkliki kwamba kweli hichi kinachozungumzwa ni sahihi. Hata miundombinu ya barabara. Mimi wakati nakumbuka tunaanza mwaka 2011 kufanya siasa za Tabora mjini, kuna maeneo tulikuwa tunaenda yalikuwa hayana kabisa barabara. Yaani sisi ukipita na gari unakutana na majani ndio nyinyi, yani yale matairi ndio yanaenda kutoboa barabara. Wakati tunafanya zoezi la ujenzi wa Chadema ni msingi, wakati tukiwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe akiwa naibu katibu mkuu wa Chadema bara. Kwa hiyo yeye ndio tulianza kufanya naye kazi pale Tabora tukiwa tunaanza zoezi la Chadema ni msingi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna maeneo hata miundombinu ya barabara ilikuwa hakuna. Na pale Tabora kuna kata ziko pembezoni na kata ziko mjini. Sasa zile kata za pembezoni hata kuifikia ile eneo ambalo unakwenda kidogo kulikuwa kuna changamoto. Lakini leo ukienda kila sehemu barabara zipo, unaweza kabisa natoka hapa na kwenda Ikomwa, ina maana najua barabara ni hii ya kwenda Ikomwa. Najua barabara ni hii ya kwenda Kakola. Najua barabara ni hii ya kwenda Uyui. Najua barabara ni hii ya kwenda Itonjanda. Najua barabara ni hii ya kwenda Ndevelwa. Najua barabara ni hii ya kwenda Mtendeni. Tofauti na ilivyokuwa huko nyuma, ni lazima kwanza ni muanze kutafuta barabara ni wapi ili uweze kufika.
Lakini kama kazi imefanyika vizuri hivyo Hawa, kama unavyonieleza, imefanywa vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini wewe unagombea ubunge Tabora mjini? Maanake nifikiri kazi nzuri ishafanyika, ungeacha waendelee watu na kazi hiyo nzuri.
Kwanza wananchi wa Tabora wanahitaji mwakilishi. Pamoja na kufanya hayo yaliyofanyika, lakini bado sio kwamba ndio yamekwisha. Yapo ambayo hayajafanyika, yapo ambayo yanatakiwa yafanyike katika kipindi tunachoelekea. Na ndio maana tukawa tunasema kipindi cha miaka 4 ya mama amefanya mambo makubwa. Na sehemu ya mambo ambayo aliyafanya ni hata haya ambayo Nimeyasema. Nimeyaona kwa macho, lakini pia nimeyashuhudia, kwa sababu mimi nikiwa sehemu ya wale walalamikaji, nami nimeyashuhudia, lakini nimeona kila nikilalamika kama mpinzani ya mambo yalikuwa yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo bado tuna changamoto ambazo kiukweli nchi kubwa kama Tanzania kusema kwamba sasa CCM wameshamaliza changamoto zote, hapana, zipo, lakini zipo zinafanyiwaje kazi? Lazima kuwe na mtu wa kuzisemea ili ziweze kufanyiwa kazi. Tunafahamu kabisa kwamba keki ya taifa iliyopo ni kidogo. Kwa hiyo kama ukikaa kimya, ina maana kwamba ile keki inaweza ikakupita, akapewa yule mwingine ambaye anahitaji ile keki ili aweze kusaidia watu wake.
Kwani hawa miaka 5 iliyopita mbunge wa CCM Tabora mjini alikuwa kimya tu.
Siwezi kumsemea kwa sababu mimi nilikuwa nikiisemea Tabora pamoja na Tabora mjini. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Tabora mjini kwanza niligombea mwaka 2020, yapo niliyoyaona ambayo yalikuwa yanahitaji kufanyiwa kazi, lakini yapo ambayo nilitamani kuyasema ili yaweze kufanyiwa kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuyasema, baadhi yamefanyiwa kazi na kuna mengine ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi na kuna mengine yameongezeka hata ambayo pia tulikuwa bado hatujayazungumza. Kwa hiyo kwa nini mbunge kama alikuwa kimya ama alikuwa anasema, siwezi kumsemea kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja alikuwa anafanya kile ambacho wananchi walimuomba afanye.
Unataka kusema kwamba miaka 5 iliyopita licha ya kwamba hukuwa mbunge wa Tabora mjini, lakini ulikuwa ukiyasema ya Tabora mjini.
Exactly. Kwa sababu mimi ni diwani wa Tabora mjini. Kwa sababu mbunge anakuwa diwani kwenye eneo analotokea. Kwa hiyo mimi ni diwani wa manispaa ya Tabora.
Kuna mambo ambayo unaweza kutueleza hapa kwa ushahidi wa wazi kwamba uliyasema bungeni na yakafanyiwa kazi?
Of course ni mambo mengi, ni mambo mengi ambayo nimeyasema. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja au miwili. Kata ya Kakola ni moja kati ya kata za pembezoni. Wakati nikipita kuomba kura, ni moja kati ya kata ambayo wazazi wengi walikuwa na malalamiko ya watoto wao kusoma umbali mrefu. Na nilijaribu kutembea na gari kutoka Kakola mpaka watoto wanapokwenda shuleni Uyui, karibia kilomita 13 mpaka 15 kwenda tu. Kwa maana hiyo huyu mtoto alikuwa anatembea mpaka kilomita 30 kwenda na kurudi kufata shule. Kwa hiyo nikaona hilo. Lakini pili, ukiwa unatokea kwenye kata ya Uyui ambayo watoto wanatoka kwenda shule, hapa katikati kuna kama kamsitu fulani. Unajua Tabora sisi kidogo tumezungukwa zungukwa na misitu. Sasa unajiuliza kama ni mtoto wa kike, huyu mtoto wa kike anatoka Kakola asubuhi saa 12 anakwenda shuleni Uyui. Hapa katikati chochote kinachotokea, mzazi anajua mtoto kaenda shule na shule anajua mtoto yuko nyumbani. Kwa hiyo hapa katikati kinachoendelea kidogo ilikuwa ni changamoto. Na ndio maana sisi Tabora tulikuwa katika mikoa mitatu ya juu ya watoto kupata mimba za utotoni. Kwa sababu hata hayo mazingira ya umbali wa maeneo ya kwenda kupata huduma ikiwepo za shule yalikuwa kidogo sio rafiki. Kwa hiyo niliomba serikali na nisema na klipu nafikiri ipo, ukitafuta utaipata. Na mimi binafsi na wananchi wa pale tulianza kuchangia kujenga madarasa mawili, kwa sababu wananchi waliamua kwamba wao wanachangia kuanza kujenga madarasa mawili, watakuwa wanajenga kidogo kidogo mpaka wahakikishe kwamba watoto wao wanaweza kusomea pale. Binafsi nilikuwa sehemu ya kuchangia, nikachangia mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kujenga ujenzi wa shule ianze pale. Serikali ilisikia na iliona, imepeleka shule. Sasa hivi kuna shule ya sekondari pale na sasa wanajenga mabweni kwa ajili ya watoto wetu wa shule ya sekondari kwenye kata ya Kakola ambayo ilikuwa ina usumbufu wa watoto kutembea umbali mrefu. Sasa si Kakola peke yake, ziko kata nyingi za namna hiyo ambazo nazo zinahitaji shule. Kwa hiyo haya mambo yanakwenda taratibu. Sasa hivi tumepelekewa tena shule nyingine ya sekondari pale Ifucha ambayo nayo ni kata ya pembezoni ambayo itasaidia pia, itapunguza watoto wetu kutoka umbali mrefu kufata shule walikokuwa wanafata kabla au utaratibu haujaanza. Si hilo tu, hata tukienda kwenye baadhi ya vituo vya afya, mfano juzi nilizungumza kuhusu swala la kituo cha afya cha Maili 5. Hiki kituo cha afya nilipokwenda kukiona, kwanza wananchi wenyewe waliniletea hiyo changamoto. Na nilipokwenda pale, nawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ile. Walinipa ushirikiano kwa kweli wa kutosha. Tulikaa, tukazungumza, nikaongea nao, wakasema kweli hii ni kero. Zilikuwepo changamoto nyingi, lakini nilivyokwenda, nilivyoangalia na kwamba hiki kinaitwa kituo cha afya, niliambia serikali hapana, kile sio kituo cha afya.
Mimi binafsi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. TAMISEMI ndio inayojenga vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya. Maeneo mengine ukienda kituo cha afya sio hiki. Haya ni majengo ambayo yaliachwa na wale wanaotengeneza barabara, mkaja mkasema kwamba hapa sasa tufanye kituo cha afya, mkakiita kituo cha afya. Lakini sio kituo cha afya kwa sababu hakijakamilika. Lakini pili, wananchi wanaokaa kwenye kata hii peke yao kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ni zaidi ya 20,000. Zaidi ya 20,000. Kwa hiyo ukisema kwamba una kituo cha afya ambacho hakina huduma nyingine ikiwepo majengo ya x-ray, majengo ya mochwari, majengo ya kufulia, si vichomea taka na nini, bado hujakamilisha kuwa x-ray. Juzi serikali ya Chama cha Mapinduzi imeingiza milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa majengo hayo ili ile kituo cha afya kiweze sasa kukamilika na kuitwa kituo cha afya cha maili 5 kikiwa na majengo yote pamoja na vifaa tiba ambavyo vitawekwa pale. Yote hayo yamefanyika. Nimezungumza kama mbunge, nimesema changamoto iliyokuwepo. Bado kuna mengine mengi ambayo yanasema. Leo tunajengewa soko pale la kisasa. Kama utakumbuka wakati wa kampeni zangu, moja kati ya vitu nilitembea sana ndani ya soko pale na changamoto zilikuwa nyingi walizieleza. Ni mradi ambao ulikuwepo wa TACTIC. Tunamshukuru Mungu, tumeusukuma kama wabunge. Leo tunajengewa soko la kisasa pale.
Unakuja. Sawa. Tutarudi Hawa, tutazungumza zaidi kuhusiana na hilo. Tupate nafasi kidogo ya kunywa maji, alafu tutarudi kuja kumalizia sehemu yetu ya pili ya mazungumzo. Mimi ni Charles William, mgeni wangu ni Hawa Subira Mwaifunga. Unaweza ukamuita Hawa Bananga pia, mbunge wa viti maalum kwa kipindi cha miaka 10, 2015 mpaka 2025, lakini mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi unaoendelea, yeye ni mmoja kati ya wagombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini. Alishawahi kugombea ubunge katika eneo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2010. Anasema alipata kura 2020.
20.
Anasema alipata kura za kutosha. Tutarudi kulizungumza hilo dakika chache zijazo.
22,000 nilizotangazwa.
Hapa ni Bath Hotel and Apartment Uhindini, Dodoma. Tunarudi baada ya dakika moja.
One on One with Charles William.
Tumerejea kwenye One on One ya Wasafi TV. Karibu kwenye sehemu yetu ya pili. Tulikuwa kwenye break fupi na mimi Charles William niko hapa na Hawa Subira Mwaifunga, na tumekuwa tukizungumza hapa kuhusiana na huduma ambayo ameitoa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 10 kama mbunge wa viti maalum. Lakini sasa hivi kuna mchakato mkali sana ndani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea, na ukitazama vita ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi Tabora mjini ni vita kali sana. Hawa anaonekana wakuja. Watu wanasema kwamba walitafuta kuni, Hawa anajitokeza muda wa kuota moto.
Kutafuta kuni na kuota moto, hayo ni maamuzi ambayo yatafanywa na watu, sio Hawa. Kwamba mimi nimekwenda kwa mujibu wa katiba ya nchi, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Of course kuna vitu ambavyo vipo na tuliviangalia na nimeviona, na ndio maana nikaamua kwenda. Kwa hiyo nani atakuwa nani wakati ukifika, watakaoamua wapo, na ndio maana tunasema kuna wajumbe, lakini baada ya wajumbe pia kuna wananchi ambao wao ndio watasema sasa nani ambaye wanamtaka aweze kwenda kuwawakilisha.
Wanasema kabla hujaenda kugombea Tabora mjini kupitia CCM ukitokea Chadema, dakika za majeruhi ungejifunza kwa wengine ambao walienda mwaka 2020 kuunga mkono juhudi ambao 98% walishindwa kwenye mchakato wa kura za maoni. Wewe hujajifunza lolote kwa wale waliohamia 2020 na 98% wakashindwa kura za maoni?
Unajifunza, na ukijifunza utaangalia nani kakosea wapi. Makosa ya mtu mwingine anaweza akakufanya wewe ukarekebisha, na wewe ukaweza ukajikuta ukaenda kwa sahihi. Sasa huwezi kujifunza bila mtu mwingine kukosea, ama huwezi kujifunza hata bila wewe mwenyewe kukosea. Kwa hiyo lazima ukosee ujifunze, lakini unaweza ukajifunza pia na wakati wa kujifunza ukashinda. Kwa hiyo yote yanawezekana
Lakini unajiona una mizizi na misuli ya ndani ya chama kupambana, jina likirudi kwenye mchakato ule wa kura za maoni kupenya.
inshallah. Yote hayo ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mimi mwenyewe kibinadamu, Kazi niliyoifanya najua ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo wananchi hata wajumbe pia wanaona na wanajua kwamba nini ambacho nimekifanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu, lakini kwa wanatabora kwa ujumla. Kwa hiyo haya mengine yote yatakayokuja na yatakayoendelea, huu ni mchakato ambao kwa mimi, kwa dini yangu unanitaka niamini zaidi Mwenyezi Mungu ndio mwenye maamuzi ya kila jambo kwa sisi wanadamu.
Nimeona mume wako Ali Bananga akisema kwamba shughuli ipo mgongoni kwako. Pengine kujiamini kwako kunatokana pia na uwepo wa Ali Bananga ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Pengine ameshatengeneza njia za kupita.
Kwenye haya maisha kila mtu ana mbabe wake na kila mtu ana mtaalamu wake. Mimi mume wangu kwanza kabisa namshukuru sana. Namshukuru mno mume wangu Ali Bananga ambaye ni mwenezi wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli kwenye shughuli zangu za kisiasa amechangia kiasi kikubwa sana kunifanya nifike hapa nilipofika, kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye siasa zangu. Ukiachilia mbali kwamba mimi mwenyewe nilipenda na nilianza, lakini vipo vitu ambavyo kiukweli unaweza ukawa unavitamani kuvifanya, lakini uwezo wa kuvifanya saa zingine huna. Unapata mtu ambaye akakushauri vizuri zaidi na ukaweza ukafanya kitu kikawa sawa sawa zaidi. Nimekuwa bora zaidi sana, zaidi ya sana kwa sababu ya mume wangu. Amekuwa nami wakati wote. Hata kipindi cha matusi makali na maneno ya kashfa, bahati mbaya sana na yeye alikuwa akiyapata kwa sababu walikuwa wanafahamu kwamba ni mume wangu. Kwa hiyo amekuwa na mimi na alisema hata kwenye vyombo vya habari kwamba familia kwanza, mengine baadaye, kwa sababu huwezi kusema kwamba unamtukana mke wangu alafu na mimi niseme kwamba niwe sehemu ya wale ambao wanatukana. Kwa hiyo hata kwenye mchakato huu ambao mimi nimekwenda nao, hata kwenye maamuzi yangu niliyoyafanya, hata kabla kwamba nilipokuwa nimeshafanya kwamba mume wangu sasa mimi nafanya maamuzi haya, nipo ndani ya bunge, chochote nitakachokifanya sasa hivi kitakwenda kuharibu mchakato mzima wa ubunge wangu, lakini sasa mimi nafanya maamuzi haya, twende sawa. Kwa hiyo kwa tuna learn polepole, unasoma polepole, unajua hiki ni hivi, hiki ni hivi, nikifanya hiki nitakuwa hivi. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo kwanza lazima ujifunze mila na desturi za kule ambako unakwenda, ili iweze kuwa rahisi kwako kuweza kuishi na wale watu ambao unawakuta kwenye maeneo yale.
Ukiwa bado mbunge wa viti maalum Chadema karibia miaka 2010 2023, 2024, Ali Bananga alikuwa anaweka wazi kwamba akimaliza ubunge wake huko alipo kwenye matatizo yake, Hawa anakuja CCM. Ni kama ulishajiunga CCM kabla ya kumaliza ubunge ama umejiunga baada ya kumaliza ubunge?
Hayo ni siri yetu, siri ya familia.
Lakini sasa wana CCM wangependa kujua na kwamba wewe ni mgeni au upo huko muda mrefu.
Kwa bahati nzuri hata kadi ya Chama cha Mapinduzi ninayo, tena ninayo electronic.
Unayo kadi hapo?
So yes.
Ni ya tangu lini hiyo kadi? Hebu ionyeshe kidogo basi kadi yako tu.
Wewe si unataka ujue mimi ni mwanachama ama sio mwanachama? Yaani cha msingi unachotakiwa ufahamu kwamba Hawa Mwaifunga ni mwanachama ama sio mwanachama. Mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi na kadi ninayo ya Chama cha Mapinduzi.
Natamani kujua umekuwa mwanachama tangu lini.
Si ndio nimekwambia hiyo ni siri yetu familia. Hayo mengine tutakuja kuyazungumza huko mbele baadaye. Lakini kwa kifupi tu mimi ni mwanachama, kadi yangu ya.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni kadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kadi ya kielektroniki ya.
Kadi ya kielektroniki.
Na kadi ya gamba pia ninayo, bahati mbaya nimeiacha kwenye gari.
Kadi ya kitabu.
Ya gamba ninayo. Kwa hiyo sasa utajua wakati gani. Lakini na kadi ya gamba ipo, nimeiacha kwenye gari pale. Kwa hiyo ingekuwa vizuri zaidi ningeweza ukaiona kabisa na yenyewe kwamba ipo. Alafu ungejua kwamba lini nilijiunga, alafu ungekuwa siri yetu.
Siri za familia. Walikuwa wanasema kwenye kamera hawajaipata vizuri.
Hii kadi sasa huwezi kuiona vizuri.
Au wanataka waizoom. Sasa wanataka waizoom tena.
Mkizoom mtaniangusha. Yaani nyie oneni tu kwamba hii kadi ninayo mwenyewe. Naona nimeitoa kwenye wallet. Na nimeitoa kwenye wallet na maana ni ya kwangu.
Ndio.
Au ulikuwa unataka na wewe nikuonyeshe?
Na kadi ni mali binafsi.
Lakini ukiiona utaona lini nilijiunga.
Lakini mimi nachungulia, mimi natunza siri sana.
Ubaya wa hizi huwezi kuona kwamba nimejiunga lini kwa sababu hizi kipindi imetolewa ndio inaandikwa hapo kwamba imetolewa lini, ndio ambayo unaiona hapo kwenye kadi.
Ndio. Aha. Lakini haionyeshi umejiunga lini.
Haionyeshi kwamba yani kujiunga lini, hiyo haionyeshi. Hizo ni documents sasa ambazo ziko kwenye ofisi za chama, kwenye matawi yetu kule.
Wapo watu wanasema kwamba Wabunge wa viti maalum waliokuwa wabunge wa viti maalum 19 wa Chadema, wengi wao walikuwa wameshajiunga CCM mapema, wanashiriki mpaka vikao vya CCM, lakini hapo hapo wakisimama wanasema sisi ni wabunge wa Chadema, kwa sababu tu spika alikuwa akiwalinda. Hivyo wanasema nyie ni wanachama wakongwe kabisa wa CCM, wengine wamekaa miaka miwili, wengine mitatu, wengine mmoja, lakini wakati huo huo bungeni wakiendelea kujitambulisha kama wabunge wa Chadema
Bahati mbaya sana mimi hujawahi kunisikia kwenye hayo. Sasa kumsemea mtu kwa kweli dhambi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anafanya hayo akiwa huko na akawa anafanya hayo ya kuonekana kabisa mbele ya macho ya watu, basi nadhani
mpaka kwenye vikao.
utapata muda mzuri, unaweza ukamtafuta na wewe ukamwambia kwa nini alifanya hilo wakati alikuwa anajua kwamba sheria inamtaka yeye awe ni mwanachama wa chama fulani ndio awe ndani ya Bunge la Jamhuri.
Nimtafute na yeye tuzungumze vizuri.
Lakini kwa upande wangu binafsi sijawahi kufanya hicho kitu, na ndio maana wakati wote nilikuwa nikisisitiza kwamba mimi ni mwana Chadema, niko bungeni. Wakati utakapofika mtasikia. Wakati umefika sasa, wamesikia kwamba mimi ni mwanachama wa chama gani, niko wapi na nimechukua fomu kupitia chama gani.
Urais isingekuwa Spika Dr. Tulia Ackson kwa kingia kifua, mngeweza kumaliza miaka 5 mkiwa bungeni?
Kwanza mtambue kwamba Dr. Tulia ni mwanasheria. Ni mwanasheria mzuri tu, mwanasheria nguli hasa, ambaye mambo yake yote siku zote anayapeleka kwa utaratibu na sheria jinsi inavyotaka. Hajawahi kupindisha sheria kwa upande wa kesi yetu. Alichokuwa anafata ni sheria inataka nini na inasema nini juu yetu sisi. Ndicho alichokuwa anakifanya. Sasa hii ya kubebwa na nini, lazima mtu yoyote aliyoko nje ya hii ataona tu kwamba sisi tunabebwa, tunachukuliwa hivyo. Lakini kama watu tuko mahakamani tumeshashtakiana, yeye ana mamlaka gani ya kuweza kufanya ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa spika kwanza Batuli alihojiwa na aliongea vizuri sana kuhusiana na jambo letu hili, na nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo kwanza mimi ukiniuliza masuala ya kisheria unanichanganya tu, kwa sababu mimi huaga sheria ni pale pale bungeni tunapotunga zile sheria, unaangalia hapa, unawauliza watu wanaojua vizuri, jamani hapa nikisema hivi itakuwaje hivyo. Lakini haya mengine ya milolongo ambayo ilikuwa inaendelea, naamini kabisa Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson alikuwa anafuata sheria na taratibu jinsi ambavyo zinataka za kuwaondoa watu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Siasa za ndani ya CCM zinatawaliwa sana na ubabe wa kifedha, na hilo linazungumzwa waziwazi hata na baadhi ya viongozi wakiwa wanajaribu kuonya kwamba jamani, mnaotumia fedha huko mnataka kwenda kufanya nini bungeni mnapomwaga mapesa yote hapo? Tabora pia pesa inamwagika mtaani kwa taarifa zilizopo. Halikutishi hilo?
Mimi kwa kweli
Au na wewe unamwaga pia?
mimi kwanza halinisumbui, na halinisumbui kwa sababu hata mwaka 2020 wakati nazungumza na wananchi nilikuwa nawaambia kwamba mbunge yoyote anayetafuta nafasi kwa sababu ya fedha, mtegemee miaka 5 kuto kuhoji ama kuuliza chochote kwake, kwa sababu tayari mlishamalizana. Yaani mimi napokupa hela maana yake ni kwamba mimi na wewe tuwe tumeshaagana, tumeshamalizana. Kwa hiyo kinachotokea kama kuna watu wanamwaga hela, na naona yani juhudi za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wanaonya watu ambao wanatoa fedha nazisikia. Na mimi binafsi kwa sababu na nikienda Tabora naenda kwa ajili ya shughuli zangu za wananchi, nikimaliza narudi. Lakini pia nilikuwa nafanya hata kazi ya kujitambulisha kwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambako nilikuwa ndio nakwenda. Kwa hiyo huoni hayo mengine nje ya pazia yanayoendelea. Inawezekana yakawa yanasikika, lakini binafsi kwa maana nimeyashuhudia, sijawahi kuyashuhudia, sijawahi kuyaona, na hajaja mtu hata kusema kwangu kwamba mimi nimepewa hela na mtu fulani ili niweze kumchagua awe mbunge. Sijawahi. Kwa hiyo kama zipo inawezekana, lakini hazijapita mbele ya macho yangu kuweza kuzizungumzia.
Lakini inaelezwa kwamba wajumbe wa CCM wanaopiga kura za maoni bila hela ya maji ama hela ya kubrush viatu, ama wengine wanasema hela ya chakula. Kuna maneno tu yanatumika pale, lakini yote yanamaanisha fedha itoke. Huwezi kutoboa. Wewe hilo unalijua, lakini
Nadhani nitakutana nalo sasa, kwa sababu kulisemea jambo ambalo hujawahi kukutana nalo kidogo inakuwa watendei haki wajumbe.
Nikikutana nalo sasa hata mimi nitasema jamani hali ni hivi, lakini sijakutana nalo of course.
Hujalidodosa kwa wenyeji Mheshimiwa Hawa, au unafunika kombe mwanaharamu?
Kwa hapana, unapokwenda mtu hawezi kukwambia kwamba mimi nimeletewa hela, au mimi nimepewa hela na mtu fulani, au mimi nimefanyiwa hivi, hawezi kukwambia. Kwa hiyo wewe ukifika na ujumbe, ukizungumza nao, unawaeleza nia yako, dhamira yako, unataka kitu gani, basi wanaokuelewa wanakuelewa, ambao hawajakuelewa utajua mbele ya safari. Lakini nadhani hii mambo mengine takuja kuyaona sasa huko ambako tunaendelea na hii safari ambayo tumeianza.
Uimara wako mkubwa kisiasa ni upi? Kwa maana ni vitu gani ambavyo vinafanya wewe uonekane kama mtu imara, ama vitu gani ambavyo ukitazama
Kwanza wananchi wa Tabora mjini kwa kweli wananipa moyo sana, wananifanya yani nijione na nguvu kuliko ambavyo mimi mwenyewe nafikiria, kwa sababu wakati mwingi wamekuwa wakinitumia messages, wakinipigia simu, hata wengine wakinifata, yani wanione wazungu ili waweze kuzungumza na mimi na kuniambia kile ambacho kimo, yani ambacho wanakiona ndani yangu na wanataka nini kutoka kwangu ili kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kwa kweli yani nazidi kuwa imara, nazidi kuwa na nguvu, ni wananchi sana kwa kweli.
kwa uimara wako wa kwanza ni kupendwa na wananchi?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Kwa pale kwenye jimbo la Tabora mjini, wananchi wa Tabora kwa kweli nawashukuru sana. Kwa wamekuwa wamenipa ushirikiano wakati wote ambapo nimekuwa mbunge wa viti maalum, lakini nikiwa diwani kwenye halmashauri ya Tabora.
Nini kilitokea ulipogombea ubunge hapo mwaka 2020?
Mwaka 2020 niligombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini. Na unapotaka kugombea lazima uwe na maandalizi. Mimi nilianza kuliandaa jimbo la Tabora mjini tangu mwaka 2011. Baada ya kuamua rasmi sasa kutoka Dar es Salaam kukimbilia kwenda kugombea Tabora ambako ndio nyumbani. Na wazo la kwamba mimi niende Tabora, nashukuru nilipata kutoka kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe pamoja na Msafiri Mtemelwa ambao tulikuwa nao pale Chadema. Kusema hawa hapana, unaweza kufanya siasa pale Tabora na ukafanya vizuri tu bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo kwa sababu ni nyumbani, sikuona shida sana, ikawa ni rahisi zaidi kwangu mimi kuweza kufanya siasa, sababu ni maeneo ambayo ni ya kwangu, nimecheza hapo, nimekuwa hapo, nimesoma hapo, kwa hiyo ni maeneo ambayo nayajua. Kwa hiyo nilivyokuwa na maandalizi yale mwaka 2015 nilikuwa nigombee jimbo, tukaingia kwenye mambo ya Ukawa. Kama utakumbuka Ukawa. Sasa kwa sababu Tabora kuna vyama ikiwepo CUF. Kwa hiyo ikabidi wenzetu wa CUF sasa ndio wapate nafasi ya kugombea jimbo la Tabora mjini. Kwa hiyo mimi nikarudi nyuma na Mungu akajalia nikapata nafasi ya viti maalum. Lakini wakati huo huo nikiwa kama makamu mwenyekiti nikiongoza msafara wa mke wa mgombea urais kutafuta kura za mheshimiwa rais za wanawake, tukiwa na mke wa mgombea urais Mama Lowassa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hiyo ziara kwa kipindi chote mpaka tunamaliza na tukaweza kupata kura tulizozipata, lakini nami nikapata nafasi ya kuwa mbunge wa viti maalum kwa hiyo 2015 2020. Kwa hiyo fika 2020 nikasema sasa hapa mimi lazima nigombee, kwa sababu bado niliendelea kufanya kile ambacho nilikuwa nakifanya, kulijua jimbo vizuri, kujua watu wetu vizuri, kujua wanataka nini, kujua changamoto zao. Kwa hiyo 2020 ilipofika nikasimama, nikagombea, na namshukuru Mungu nilipata kura kwa kweli za kutosha, na kura nilizotangazwa kura 22,000 kasoro kidogo, na hiyo namba hapa katikati ndio nimeisahau, lakini zilifika 21,000 na huko karibia 22,000, ambapo mwenzangu alipata kura 30,800 na mia kitu hivi. Kwa hiyo tulipishana kama kura 8,000 hivi ndio ambazo tulipishana na mgombea mwenzangu. Kwa hiyo zile ndio zilizidi pia kunipa nguvu ya kuweza kufanya kazi vizuri.
Kura 22,000 dhidi ya ushindi wa kura 30,000.
22,000 30,000. Yes.
Kwa wewe ulishindwa kihalali, haukuibiwa kura. Wagombea wake wengi wali,
Of course uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa na dosari kwa nchi nzima. Ulikuwa na dosari kwa nchi nzima na ukweli unajulikana, majimbo ambayo walishinda upinzani yanajulikana, lakini kwa sababu ya michakato jinsi ilivyokwenda hali imekuwa hivyo ilivyokuwa, lakini tulikubali matokeo mengine na tuliendelea na maisha kama ambavyo unaona, lakini hatukukata tamaa. Na kwa wananchi wanaojua walichokifanya wanajua mimi nilishinda kwenye kata nyingi sana. Kata nyingi sana nilimshinda mshindani wangu. Kwa hiyo najua mpaka hizo kata ambazo nilishinda kwa bahati nzuri.
na unajua mpaka kura zako halisi ulizopata.
Bahati nzuri. Wakati nagombea Niliweka mawakala kwenye vituo vyote 501. Vyote nilikuwa na mawakala. Kwa hiyo wapo walioniletea fomu zangu kabisa na wote walihakikisha wananiletea fomu. Kwa bahati nzuri nyingine zaidi, nilikuwa na wakala zaidi ya mmoja kwenye kituo. Kwa hiyo huyu akiniletea na huyu akiniletea na compare, unajua kabisa wapi kuna tatizo. Kwa hiyo na kufanya hivyo kuna kusaidia kuweza kujua wengine ni masnichi tu, mwingine anaweza ndo kama hivyo ndani ya kituo akakusaliti na ukajikuta umepata kura ambazo sio ulizozitarajia. Kwa hiyo uzuri nilikuwa nazo na kura zangu nafikiri ninazo mpaka leo, ila maandishi mengine hayasomeki. Huwa nikikaa tu nawaza, nachukua lile lifuko langu naanza kuangalia zile, lakini zingine kama zimeingia unyevu, kwa hiyo vingine sioni.
Kura zako unazo zote mpaka leo.
Lakini nakwambia vifurushi langu ninalo.
Kwa nini unalitunza nakala zile ndivyo
Kwa hiyo kuna wakati nikikaa yes, nakala zangu zile. Unatunza, ni kumbukumbu yangu. Of course mimi ndo mara yangu ya kwanza kugombea jimbo na ni ndoto yangu kubwa ilikuwa. Kwa hiyo nikaangalia nikasema, yani hawa wote maskini ya Mungu waliniamini kwa kiwango hiki kwamba kumbe naweza kuwawakilisha. Kwa hiyo na niliwaaminisha sana kuwaambia kwamba nendeni mkapige kura, mimi nipo nitalinda kura. Wengi walikuwa wanashangaa mtoto wa kike anaongea kwa ujasiri, kwa nini anasema hivyo? Lakini kwa sababu mbinu nyingi nilikuwa nazijua, mimi nimekuwa mwanasiasa mdogo tangu miaka hiyo.
na ukashindwa?
Kwa hiyo kujua mbinu mbalimbali ambazo zinafanyika katika swala la kura sio tabu sana, ni kuwapanga tu vijana wako, kuwaeleza, kuwapa maelekezo nini kinafanyika. Na wapo vijana watiifu sana ambao wanaweza wakafanya vizuri kuliko ambavyo watu wanafikiria.
Kule Chadema ulikoacha wanasema no reforms no election, wakisema tusiingie kwenye uchaguzi mkuu pasipo mabadiliko ya kisheria yatakayotengeneza uwanja ambao uko sawa. Unawaona wana hoja yenye msingi, kwa sababu wenyewe wanazungumzia zaidi matokeo ya 2020, kwa wanasema 2025 tusiingie kwenye uchaguzi pasipo mabadiliko, na wenyewe wanasema mpango wao ni kuzuia kabisa uchaguzi kufanyika.
Mi naomba nisilizungumzie hilo, lakini uchaguzi utakuwepo mwaka huu Oktoba. Utafanyika na ni imani yangu uchaguzi huu utafanyika kwa amani na utulivu kabisa, kwa sababu serikali imejipanga, chama pia cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha watu wanaingia kwenye uchaguzi kukiwa na amani, kukiwa salama. Na hata vurugu pia sio kwamba huwa zinatokea maeneo yote, kuna baadhi tu ya maeneo ndio ambapo unaweza ukakuta kwamba kuna vurugu hizi za hapa na pale za uchaguzi ambazo zinaendelea.
Na sasa ukitazama Tabora yenyewe, Tabora mjini, kama utapata fursa, ni vitu gani ambavyo unavitazama kama hivi ni vitu kipaumbele kabisa kwangu kama nitapata nafasi ya kuwa mbunge?
Kwanza kabisa mkoa wa Tabora ni mkoa ambao ni mkoa mkongwe. Sasa na mji wa Tabora pale ni mji mkongwe, kama umeshawahi kufika umejionea wewe mwenyewe. Lakini siku hadi siku unaona kunakuwa kuna mabadiliko, na tunatamani sana kuwa ni mkoa, kwanza uwe ni mkoa wa kiutalii, lakini pia uwe ni mkoa wa kiuwekezaji, yani uwe ni mkoa ambao yani unavutia kwa kila mtu kuweza kutaka kufika pale. Na uzuri ni kwamba vitu vingi ambavyo tunasema sasa hivi tunajenga chuo kikuu pale, kiko kwenye kata ya Itonjanda pale. Tunajengewa chuo kikuu cha serikali ambacho kitakuwa pale Itonjanda. Kwa hiyo tunaona, lakini pia tumeomba kama Tabora pale Tabora mjini tuwekewe bandari kavu, kwa sababu bandari kavu ikiwekwa pale itasaidia kwa mizigo ya nchi jirani za Burundi, Rwanda, Kongo, lakini pia na Uganda. Kwa pale Tabora inakuwa ni njia rahisi zaidi kuweza kufikia mikoa yote kwa urahisi, kwa sababu mtu akitoa pale Tabora kwenda Rwanda ni rahisi, akitoa pale Tabora kwa kupitia Katavi anaenda Kongo, ambapo anaenda kule kwenye bandari yetu ile ya Kalemie, mambo yanakwenda. Akija kupitia huku Burundi anakwenda kwa njia ya kwenda Kigoma, na kote huko hata barabara zimeshakuwa ziko sawa sawa. Kwa hiyo barabara sasa hivi hatuna tena barabara zinazounganisha mikoa za vumbi, tuna barabara ambazo zinakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo pakiwekwa pale bandari kavu patakuwa pazuri. Lakini pia huko mpango pia wa kujenga mahoteli makubwa, ambapo sasa tunaona kwamba wageni ni wengi na wanapokuja pale kidogo kunakuwa kuna changamoto za hoteli kubwa kubwa kisasa. Wawekezaji wameanza kusogea na kufika kuweza kuangalia maeneo ya kuweza kufanya uwekezaji wa hotels.
Lakini hata tunatamani siku moja na Tabora tuwe na malls kubwa tu ambayo kwa kweli itakuwa inasaidia katika kukuza uchumi wetu. Haya ni mambo makubwa. Lakini hapo mambo mengine ambayo tunatamani ikiwepo kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu bora kwa kusoma kwenye madarasa bora, lakini kuwa na huduma za afya ambazo ni huduma bora, na kuwa na hospitali nzuri ambayo itakuwa ni hospitali ya mkoa ambayo inaweza ikabeba kila kitu, kama ambavyo tunaona kwenye maeneo mengine kunakuwa na hospitali nzuri za kubwa za mkoa. Na sisi pale kwetu Tabora sasa tunataka kuwe na hospitali kubwa nzuri ambayo wananchi wetu watapata huduma bora za afya, kwa sababu tunaamini kabisa haya yote mama yako kwenye mpango wake na anayafanya kwa ufanisi. Sasa hivi ukienda Kitete, masuala ya CT scan, masuala ya vifaa vyote vya matibabu tunapata sasa hivi huduma pale kwenye hospitali yetu, japo kuna vifaa vingine kama vya kansa, labda hizi MRI ndio bado hatujaletewa, lakini naamini katika mpango uliopo kwa mwaka huu wa fedha na sisi Tabora tunaweza tukapata hizo mashine na sasa mkoa wetu na sisi ukawa unapata huduma bora. Sisi ni watatu unajua sasa hivi kwa mujibu wa sensa, kwa wingi wa watu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima hata mipango inapopangwa, nyinyi ambao mnakuwa wengi mnapangiwa mipango mikubwa zaidi, kwa sababu mna population ya kutosha ambayo mnahitaji kupata hivyo vitu. Kwa hiyo vipo, tumevisemea, na Mungu akijalia tukichagua tutaendelea kuvisemea ili kuweza kubadilisha mkoa wetu wa Tabora kutoka kuwa mkoa mkongwe na kuwa mkoa wa kimaendeleo, mkoa wa kihistoria, mkoa wa kiutalii na mambo mengine.
Hawa, mimi ni kushukuru sana kwa sababu muda wetu umetuishia kabisa. Nikupe dakika moja ya kuzungumza na Watanzania pamoja na Wanatabora kwa sababu mchakato huu wa uchaguzi unaendelea na vurugu nyingi zinaendelea kila sehemu ya nchi ikiwemo hapo, na Watanzania wengi wapo wakisubiri kuona nini kinatokea. Ni Oktoba tunatiki au no reform no election? Karibu.
Nikushukuru sana Charles. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ametujalia afya, tumeweza kumaliza miaka 5 salama pamoja na changamoto zote, lakini pia tunashukuru kwamba Mungu ametuongoza mpaka tulipofika hapa. Yawezekana wapo watu ambao tuliwakwaza. Binafsi mimi niombe radhi kwa watu ambao niliwakwaza, watu ambao niliwakosea katika kipindi hiki chote cha miaka 5. Mimi ni binadamu bwana, sijakamilika. Kwa hiyo kikubwa tusameheane, lakini tuombeane heri hata kwenye huko tunakokwenda. Kwa kweli mimi kama ambavyo nimekwambia Charles, kwa kifupi ni kwamba Oktoba tunatiki
Macho yako ni kwenye ubunge wa jimbo la Tabora mjini.
wa jimbo la Tabora mjini, kwa sababu nitakuwa ninakwenda kwa mara ya pili kuomba ridhaa ya wanatabora mjini ili niweze kuwatumikia. Na hata ninapokwenda nakwenda na kitu nimeshikilia, siendi kusema nita. Ninakwenda kusema nili na ninataka niendelee. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu wa Tabora, lakini na Watanzania kwa ujumla, tuombeane heri jamani, hasa wanawake, tupendane, tuombeane heri. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunakwenda kusimamisha mgombea wa urais ambaye ni mwanamke, tumuunge mkono kwa sababu tunaona yaliyoyafanya ni makubwa ambayo watu wengi walidhani kwamba mengi yasingewezekana, lakini mama huyu ameonyesha mfano mzuri, ameonyesha mfano wa kuigwa. Alisema kazi iendelee, kazi zimeendelea kweli. Sisi ni mashahidi, tumejionea. SGR sasa hivi inatoka Dar es Salaam tu Dodoma, lakini tumeona bwawa la Mwalimu Nyerere 98% tayari umeme umeshaanza kufanya kazi. Lakini pia tumeona miradi mingi mikubwa ambayo mama huyu ameweza kuimalizia. Angeweza hata kuamua kuacha ili aendelee na mipango yake mingine, lakini alisema lazima kazi iendelee, hizi atamaliza, lakini bado na mambo yake mengine mengi ambayo aliyakusudia, ikiwepo ujenzi wa mashule, madarasa mengi katika kipindi hiki yamejengwa, lakini vituo vya afya vimejengwa vingi, zahanati zimejengwa kwa wingi. Lakini ukiangalia hata hospitali za wilaya ukienda ni kubwa nyingi na vifaa, huduma za vifaa tiba, lakini pia hata ajira kwa ajili ya walimu pamoja na madaktari na wauguzi kwa kweli zimetolewa kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tumeona ni kwa namna gani ambavyo mama ameweza kutekeleza yale ambayo aliyakusudia katika kipindi hiki. Mimi nawashukuru sana. Asanteni sana pia kwa kuniita kwenye interview. Mungu awabariki sana.
Asante, shukrani na wewe ambaye umetufuatilia kwa kipindi chote cha dakika 60, nikiwa hapa na Hawa Subira Mwaifunga, unaweza kumuita pia Hawa Bananga, Mbunge wa viti maalum kwa kipindi cha miaka 10 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Tabora mjini. Mchakato wa uchaguzi unaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi na sisi tunamtakia kila laheri huko, labda baadaye tutapata fursa ya kuzungumza naye yakishajiri atakayojiri huko ndani ya CCM. Hapa ni Bath Hotel and Apartments Dodoma, na ni mitaa ya Uhindini. Ni sehemu nzuri tu ambako unaweza kufikia kama unahitaji sehemu ya malazi. Pana mazingira mazuri, pana chakula kizuri na vyumba vikubwa kabisa, lakini pia pana utulivu, pamoja na kwamba ni eneo la katikati ya mji, lakini ni eneo lenye utulivu sana kutokana na mazingira ambayo yamelizunguka eneo lenyewe. Mimi naitwa Charles William. Asante kwa kila aliyehusika katika uzalishaji wa kipindi hiki. Timu ya uzalishaji ikiongozwa na Nasa Mohamed, Chuma Constantino, Romi pamoja na Jacob, bila kumsahau dereva wetu Jaru. Mpaka wakati mwingine tena, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia katika runinga yako ama kupitia YouTube channel yetu, manake huko kote unaweza kuyapata maudhui haya. Mpaka wakati mwingine tena, Wasafi TV, Africa is watching.
One on One with Charles William.